Kwa majina naitwa Savera Daniel Mwanisenga, mjumbe wa kamati ya siasa mkoa wa Songwe. Ndugu mwenyekiti, kata hii iko jirani na mimi nilikozaliwa. Mimi nimezaliwa Kamsamba. Kwa hiyo na leo kwa vile lazima ufike ukaone Savera amezaliwa wapi, ukawasalimia hata barabarani. CCM oye! Ndugu wananchi, leo tumekuja kwa ridhaa ya kuomba kura. Tunakuja kuomba kura hizi sio kwa kubahatisha. Tunakuja kuomba kura hizi sio kwa kuvaa rangi ya kijani. Tumekuja kuomba kura kwa sababu maendeleo yanakuja kwa kasi. CCM oye! Kwa hiyo tunakuta mama huyu ana haki ya kuendelea kuisimamia serikali. Ana haki ya kuendelea kuisemea serikali kwa sababu anawajali wananchi wake popote pale walipo. Hapa tumeambiwa kata hii ya Ivuna jumla yake imekula kama bilioni 1. Yaani mama huyu hakuna ambapo utakanyaga unakosa alichokileta. Ameleta kila kitu, kila kitu katika kata zote. Tuna huduma za afya, tuna mashule amejenga. Kwa hiyo tuna haki ya kuendelea kumsemea. Nikija katika idara ya afya. Idara ya afya, mama huyu kuna zahanati, kuna vituo vya afya. Vile vile akaona haitoshi, ametujengea hospitali ya mkoa pale Vwawa. Wangapi wamefika Vwawa? Wangapi wamepeleka wagonjwa pale? Wale wagonjwa mlikuwa mnawapeleka wapi? Sio rufaa Mbeya. Lakini leo ni Vwawa wanatibiwa vizuri na vifaa vyote viko pale. Kwa nini tumnyime kura? Mama anatosha hatoshi? Mama anatosha hatoshi? Tumsemee kwa mengine, lakini kwa maendeleo yuko vizuri. Leo zamani ilikuwa mama ukiwa mjamzito unaanza kuwaza naenda kujifungulia wapi, lakini saizi kuna vituo vya afya. Tunakiri wazi kwa changamoto hatujazimaliza, lakini tunaenda kuzimaliza ilani ya 2030. Tunaenda kuimaliza changamoto zote, tunaenda kuzimaliza kwa sababu hata ndani ya nyumba kuna hatuwezi kumaliza changamoto zote. Unaweza leo ukasema nataka kujenga nyumba, utaanza na kiwanja, unakuja na tofali, unakuja kupandisha msingi, unakuja kujenga, unakuja kuwezeka, unahamia hivyo hivyo, unaweka makaratasi kwenye madirisha, baadaye unaenda mdogo mdogo. Nani kama CCM? Kwa hiyo maendeleo ni hatua. Mtu anayebeza serikali ya CCM ujue hata ndani mwake yeye mwenyewe ana changamoto kibao hajazimaliza. Sasa chukua za kwako, lakini yule mama ni wa taifa, taifa zima anasimamia mwenyewe. Nani kama Mama Samia? Lakini amesimama mama jasiri, mama mpenda maendeleo, na mama anatosha. Huduma itakuwa bure kwa magonjwa ya saratani, magonjwa ya kisukari na magonjwa ya presha yanayowatesa Watanzania wengi ambao hawana uwezo, na magonjwa ya figo ambayo Watanzania wengi hawana uwezo wa kuhudumia, lakini yeye anakwenda kutibia bure. Nani kama CCM? Unaenda kutibiwa bure, ni wewe na nauli yako tu kufika hospitali. Mama huyu akaona haitoshi, ametuletea shule ambazo tunapeleka watoto wanasoma bure, wanasoma bure. Na akaona haitoshi, si bure tu. Leo kwenye ilani hii 25-30 anaenda kutoa chakula ambacho tulikuwa tunachangia. Nani kama CCM? Yaani wewe itakuwa kazi yako ni kununua vifaa tu, lakini mpaka chakula tunachochangia tunaenda kuachana nacho. Leo unatoka from nowhere, umelala vizuri, usalama upo, unasema serikali haijafanya kitu. Haiwezekani. Haiwezekani. Kwa hiyo kazi yetu sisi wanalota, nataka kuwaambia tuendelee kuwalea hawa watoto, tuwapeleke shule. Shule ni bure. Hivi jamani, unashindwa hata daftari la 700? CCM oye! Mama huyo akaona haitoshi, akaona hapana, changamoto za wanamomba ni barabara ya Mlowo Kamsamba. Ilani imeongea, tuna kilomita 65 za lami zinakuja kujengwa. Tutakuwa tunatoka Mlowo Kamsamba tunateleza. Mheshimiwa Mwenyekiti, kilomita 65 ni kwa sababu imeshaingia kwenye mpango, lakini itajengwa yote. Itajengwa yote. Tunaenda kupata lami kilomita 65. Sasa hiyo barabara hawa wanaobeza serikali wanapitaga angani. Tunaenda kumpa Condestus Chalwe. Kwa nini tunaenda kumpa Condestus Chalwe? Mapinduzi. Anasema kila siku ule mama miradi ya Momba. Kwenye changamoto anasimama kuwasemea wana Momba. Ndio maana hata wapiga kura wakasema hapana, hatuwezi tukabadilisha, tumpe huyu huyu. Kwa hiyo leo lazima tumpe ili akatekeleze yaliyoandikwa humu kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi, ili sasa Momba kwa ujumla wake iweze kupaa. Hatumpi kwa kubahatisha wala hatusimami hapa kwa makusudi.
Tunasimama kwa sababu tumefanya. Sasa hao ambao wabeza serikali hii kwa kweli wana matatizo. CCM oye. Tunamwombea kura Cassian Mkamba. Hatumpi kwa sababu ya urefu wake kama mwenezi alivyosema. Hatumpi kwa sababu ni mzuri sana. Hapana, kwa sababu ilani ya Chama cha Mapinduzi au sisi fomu alipokuwa anachukua haina maumbile. Ndio maana hata wanene tupo, wembamba tupo. Mwenyekiti wangu hapa, watu ni wale wale. Na CCM ni ile ile leo, kesho na hata kesho kutwa. Tunachotaka ni maendeleo. Kwa hiyo wanawake, msidanganyike kwa kitu chochote. Najua hapa pana michanganyiko sana hapa. Wafanyabiashara wasiwabeze kwa sababu wanatoka kule saa 12 wanakuja wanafanya biashara wanaondoka. Wasiwaambie CCM haijafanya chochote. Huyu anayesema CCM haijafanya chochote ndio saa 9 anapanda basi hapa. Hilo hilo na barabara hizo hizo. Wala hapiti juu. Anapanda tena anachagua na siti nzuri, hao wenye midomo walivyo hapo. Hawezi kupanda, nipe siti nzuri. Lakini hapo anaibeza serikali ya CCM. Kwa hiyo wana CCM na wananchi, uwe na chama usiwe na chama, bora umejiandikisha, nenda kapige kura.